Natembea tembea, lakini ukifika sehemu kidogo itabidi nipumzike. Wewe usinipeleke kwa nguvu.
Kutokana na matatizo ambayo yuko nayo kwa sasa, hana tena uwezo wa kuzalisha ama kumpa mwanamke yoyote ujauzito.
Ila kwambia uelewe kila mara, labda sehemu nipumzike bana. Wewe mbona wewe mpumbavu nini wewe eh? Haya mazoezi sasa kunitesa huku. Wewe tafuta sehemu kidogo pumzike, nimechoka.
Baba, samahani baba.
Wewe kama una akili bwana. Ah, kama umeshinda niache tu, utakwenda mwenyewe.
Haya, tuende basi kidogo kidogo.
Nakwambia nimechoka. Niache. Wewe sio mtu wa kunifanyisha mazoezi. Utaniua. Ah.
Baba, mbona mimi nakuthamini mwanao?
Wewe mshaji unataka kuniua, utaniua. Ah, utaniua. Utaniua. Sitaki, niache. Hapana, hapana, hapana. Ah, niache tu. Niache. Niache. Niache nipumzike, niache. Niache baba. Ah, wewe unataka kuniua, wewe mbaya, adui wewe.
Ugonjwa huko umekuwa shida ndio upate sababu za kutukana watu kwa sababu ya ugonjwa.
Mume wangu, kuna shida gani? Baba.
Baba vipi?
Pole.
Ah, afadhali mwanangu Tony nimekuja.
Basi twende ndani.
Yule.
Pole, amka.
Ah. Nataka kuniua tu yule.
Nini mbona sielewi, nihurumie mwana mwenzio, bora ningekuwa yatima, ningejua mama misina.
Simtaki tena. Tena ndani. Pole baba.
Giza mbele sioni, manyanyaso kwangu mchana jioni. Najaribu kuonesha upendo ila nashindwa. Chuki imetawala, amani hakuna tena, nashindwa. Mie, mie. Our destiny, our destiny, our destiny.
Unachokifanya unakosea kabisa, kwa sababu yule ni mtu mzima, hupaswi kumpokea. Yaani hata kama una hasira,
Ni kweli Tony, mdogo wangu, najua siko sawa, siko sawa kabisa, lakini hata wewe nakukwaza, lakini kuna vitu vinakera, kuna vitu vinakwaza. Mzee amekuwa kama mtoto mdogo, jambo dogo kelele, visingizio viishi. Wewe ni mwanaume.
Hata kama ndugu yangu, baba ndo aliyebaki hapa sasa hivi, lakini naomba muombe hata radhi mzee, ilhali tu tukiangalia afya yake.
Sawa, hilo nitajitahidi, nitamwomba radhi, nitaongea naye baadaye.
Mwanangu, usilie, nitakununulia bastola na ndege. Eh? Usilie.
We Suzan, mbona mwanangu analia na nini?
Ni shida gani? Tumetoka nyumbani vizuri jamani.
Baba, samahani sana baba, naomba unisamehe baba, mwanao nina tatizo kubwa baba.
Naona eh? Mwanangu ana matatizo makubwa. Itakuwa wewe Suzani ndio chanzo cha mwanangu matatizo wewe.
Nimefanya nini kwa Patrick? Patrick ni mume wangu, nampenda.
Sina amani ya moyo, nyumba naiona chungu. Kosa langu nini? Mbona sielewi? Nihurumie mwana mwenzi.
Utapona babangu. Sawa.
Patrick! We Patrick! Sophie! We Sofia!
Abe mama. Mama bana, yaani umenistua.
Lazima nikustua kwa sababu simuoni kakako Patrick hapa. Kakako yuko wapi?
Ameondoka na mke wake.
Yaani huyu Patrick tangu amuoe huyu mwanamke ishakuwa shida humu ndani. Eh?
Yaani hasikii, haoni na huyu mwanamke.
Ila mama, sasa ndio kashakuwa mkweo. Sasa utafanya nini? Bwana mama, mimi nipo jikoni.
Habari ya saizi?
Mama, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Bosi wako nimemkuta?
Dada, bosi umemkuta?
Maiwi.
Tony, mambo. Hey. Haya, huyu ndugu yako atanichukia mpaka lini? Sijui.
Karibu wifi yangu.
Sofia, mimi sio wifi yako. Wifi yako sio Suzana mfanyakazi wenu. Hey, yaani namchukia yule dada. Nakuja hapa kwenu tu kwa sababu mama ananipenda.
Na umetoka hapa muda sio mrefu. Kaka kaja na mwanamke wake. Wamekuja kumfanyisha baba mazoezi. Lakini sasa inapoonekana sijui kuna nini katikati yao. Yaani hata wapo sawa. Sijui hata kuna nini.
Martin na Suzana hawana maelewano?
Usicheke, sio dogo hiyo.
Wewe hapana.
Taratibu. Baba yupo ndani.
Sofia sitaki. Wewe siruhusi kucheka.
Baba yupo ndani. Akitoka, itakuwa shughuli.
Haya, mama yupo.
Wewe tena mama yako. Upo huko ndani.
Naomba nitie basi wifi yangu. Sofia, Suzana.
Mama. We mama.
Vipi sana dada. Ndio, acha hizo bana. Sense. Ni nini? Niambie, utatumia maji au soda?
Hivi kaka, kuna siku ambayo nimekuja hapa ngakwambia nataka maji ya baridi, nataka soda ya baridi. Kama ni maji ya baridi, nileta nyumbani kwangu.
Okay. Hivi wewe unajua mimi nimekuuliza hivi kwa sababu ninajua wewe unaumwa. Sasa mtu unaumwa, unataka nifanye kitu gani tena?
Sawa, wewe unajua mimi naumwa, lakini nimeumwa toka wiki iliyoisha. Kwa siwezi kutumia kitu ambacho nakihitaji mimi.
Hebu acha hizo bana. Juzi tu hizo dawa zinakuwa zimeishia nguvu humo ndani. Dada, hebu lete maji hapa. Alafu na wewe, kwa nini umekuja kazini huku umevaa jezi?
Dada ipo kwa kiwango.
Hebu usirudie hiyo tabia bana. Mimi sipendi hiyo tabia bana. Hebu toa maji yako hapa.
Nini? Ulikuwa wapi?
Barabarani.
Unafuata nini barabarani?
Nilikuwa natembea.
Kwa nini umeamua kuondoka?
Nimeamua.
Ulichokifanya ni sahihi? Unaamua kuondoka mbele ya wazazi wangu, maana yake nini sasa?
Nimerudi nyumbani kwangu.
Una kwako eh? Hapa ni kwako.
Usinitibue na usiendelee kunitibua. Mazingira uliyoyafanya pale nyumbani kwenu mimi sijayapenda. Tumetoka nyumbani asubuhi vizuri kabisa. Kama ungekuwa una shida, si tungeongea wenyewe. Matatizo yetu sisi ya nyumbani kwetu leo unaenda kujiliza kule kwenu. Maana yake nini? Eh?
Nisikilize, mimi mbona nilikuwa niko upande wako?
Yale uliyoyafanya ni mazuri? Kama ungekuwa una tatizo, si tungelimaliza nyumbani.
Mimi hebu nisikilize kwanza. Unajua pale mimi nimekaa na mdogo wangu naongea na mdogo wangu. Sikujua kama nyinyi mngefika pale, nisimueleze mdogo wangu kweli.
Huyo mdogo wako ulikuwa unamwambia kitu gani mpaka inasababisha wewe kulia machozi kwenu pale?
Mimi kwa
Eh? Patrick, unanipenda kweli? Mimi unanipenda kwa mazingira ninayopitia kwenu?
wewe unaonaje? Nakupenda sikupendi?
Wewe unipendi.
Sikiliza, nisikilize mke wangu mmoja tu amalize. Ni kweli kuna vitu nimevikosea kama binadamu, lakini kwa sababu wewe umeamua tu kuondoka, una hasira pale, basi na mimi kama mwanaume lazima kuna kipindi nikukazie. Naomba nisamehe, nimekosea hilo, niko chini ya miguu yako, nisamehe, mambo yaishe, maisha yaendelee.
Naomba niingie.
Ya nini?
Nikuuliza wewe, hiyo samahani ya nini? Hata aibu huna, unamwomba mwanamke samahani. Huyu akuombe wewe msamaha, lakini sio wewe umuombe huyu msamaha. Hapana, wewe ushakuwa lezi mwanangu.
Huyu ni mke wangu mimi, na haya ni masuala ya ndoa. Kwenye ndoa kuna kukosea, hata sisi wanaume pia tunakosea.
Sikiza nikwambie kitu, masuala msamaha mtajua wenyewe, na sasa hivi mambo yako wewe na mkeo utayamaliza wewe mwenyewe.
Ah, mama, sio hivyo.
Yaani kwamba utayamaliza mwenyewe. Mimi naondoka zangu.
Sitaki kuongea hapa nje, naomba nipite niingie ndani. Niache!
Utarudi ulikotoka.
Kwa hiyo mama, ukufanikiwa hata kuingia ndani kwa kaka?
Nifuate nini? Na yeye hakuonesha ushirikiano mimi na yeye. Mimi nikimweleza kitu, yeye anamtetea mkewe. Atajijua mwenyewe na maisha yake. Mimi simfuatilii tena.
Lakini mama, hupaswi kusema atajua mwenyewe na maisha yake. Unajua Patrick, wewe ni mtoto wako, na yule mwanamke hana nia nzuri kabisa na Patrick, kwa anaweza akamharibu. Kama msaidie Patrick, sio kumwacha.
Susan, unafahamu kwamba wewe ni mke wangu na uko hapa kwa ajili yangu mimi, sio mtu mwingine. Najua kuna mengi yametokea, yamepita, lakini niseme kitu kimoja. Namwombea mamangu msamaha, naomba umsamehe sana mamangu mimi.
Sikiliza mume wangu Patrick. Mimi naona haina sababu ya kuomba msamaha kwa sababu hujanikosea kitu chochote. Utaniombaje msamaha sasa?
Ni kweli unavyosema, lakini kumbuka yule ni mamangu, na wewe hapa uko kwa ajili yangu mimi. Kama ni swala la mtoto, mtoto tutapata tu, eh? Unajua kila kitu anatoa Mungu.
Hivyo unachukulia hiki kitu ni rahisi sana.
Yule mimi nitamsaidia kwa sababu ni damu yangu. Lakini yule mwanamke yule mimi simpendi hata kidogo. Yaani namchukia. Mimi nakupenda wewe. Wewe ndio nataka ukae hasa na Patrick. Nitaingiza kila aina ya fitina yule atoke, wewe uingie kwa Patrick.
Nakuaminia mama, hujai kufeli kwenye hilo jambo.
Vipi tena mme wangu eh? Kula basi. Kula kidogo, chakula bado kingi hiki.
Baba, naomba ule chakula. Naomba ule chakula mzee.
Mme wangu, kula chakula.
Eh? Unachukulia hili swala ni rahisi sana. Unajua fika kwamba mama yako mimi hanipendi. Eh? Leo aje ajue kabisa kwamba si, mimi yani hatuna mazingira ya kupata watoto. Atanielewa kweli? Maana yeye atajua mimi sina uwezo wa kuzaa. Kumbe tatizo ni lako wewe. Eh?
Lakini pamoja na hayo yote nasema kwamba mko hapa kwa ajili yangu, sio kwa ajili ya mama. Hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Kwa imani tunaweza tukapata mtoto. Usimzungumzie mama yangu, wewe zungumza na mimi. Mimi si ndo nakaa na wewe. Mama msamehe tu, wewe baki na mimi.
Sawa, mimi na wewe tunajua kwamba mimi na wewe ndo tunaelewana, tunapendana. Lakini je, wale watajua kwamba mimi na wewe tuna shida gani?
Unaishi kwa ajili ya wale.
Watakaa, watasubiria mtoto hapatikani.
Susan, unaishi kwa ajili ya wale, unaishi kwa ajili yangu mimi. Ndio maana nikasema tutapata mtoto atakuwa gharama yoyote.
Kwa gharama gani unaizungumzia mume wangu wewe? Hebu niache.
Susan, Susan.
Nini wewe vipi? Hebu ngoja kwanza. Mbona hivyo?
Wengi wa dhuruba, bahari haichafuki siku zote. Umejaliwa huba, Mungu ndo mpaji wa vyote. Our destiny, our destiny, our destiny. Our destiny, our destiny, our destiny. Oh, nashindwa kuona mwanga kati ya giza la usaliti. Nashindwa Kesho yangu itakuwaje? Kila hatua yangu nayopiga dosari, nayopiga dosari, na tamaa imeuzidi moyo,